Kama miguu yako haiwezi kumiliki kwenye ardhi, itamilikiwa. Yaani kama wewe hauna kinga ya Mungu ndani ya miguu yako, ukikanyaga kilichotegwa, badala wewe kukitegua, kitakutega wewe. Sasa anachosema, amesema alisikia tatizo Morogoro, lakini yuko kanisani analisikia tena, sio? Siku ya maombi, sio? Nini maana yake? Siku hiyo ukiwa kanisani ndio Mungu alikuwa anapambana na hiyo shida yako, ndio maana ulisikia tena. Sikiliza, kama nge anataka kukung'ata ukapambana akaingia ndani yako, siku unamtoa ndani yako, atapambana kama alivyoingia. Aendelea.
Kwa hiyo niliporudi nyumbani nimekaa juma ngapi, tumeenda na mume wangu hospitali juzi, nikamwambia twende kwanza hospitali, mimi tukakuchunguza wewe sukari na mimi nikapime sukari. Akasema sawa. Tumeenda kupima pale kwa hospitali pale, mume wangu akawa na sukari imeshuka iko 3. Nikasema da, huyu ana sukari nzuri. Akasema hapana, huyu imeshuka. Baadaye nikapimwa na mimi nikapima mimi nikawa sukari yangu iko 6.
Inatakiwa 5 6.
Nikamwambia 6, mbona hiyo naruhusiwa kweli kula chochote?
Hiyo ndo nomo.
Akasema hiyo ndo sukari ilipo. Nikamwambia mimi nilikuwa na sukari nyingi sana, nilikuwa na sukari 26 na niliambiwa nitumie dawa, lakini kuna dokta mmoja akaniambia usitumie dawa 26.
Ulikuwa na sukari ngapi? 26.
Baada ya hapo, yaani hapa nilipokuja kweli nilipima mwezi wa kwanza tarehe 4 nikawa na 13.
Kwa kama hujaja hapo bado ulikuwa 26.
Nikasema sitapeleka majibu kwa dokta, ngoja tu kwanza nikae. Sasa baada ya hapo ndio yangu akapata tatizo, sijapima tena, nikawa tu naendelea kula vile vyakula nilivyoelekezwa na dokta.
Ndio.
Leo aliniambia kama unaweza kuhimili hii sukari itashuka, na kama hutaweza tukuanzie dawa. Nikamwambia hapana, mimi nitaweza. Ikiwa na moyo, niliambiwa kwamba nije kwako. Nilipewa namba ya simu na aliyonipa alikuwa dokta mmoja
Ninamfahamu wala usimtaje.
ndo alinipa hapo sasa, lakini ndo nilipitiwa na shetani, sijaje mpaka nikaja kwenye tatizo la mume wangu, na sikutamka tena kama naomba na mimi uniangalie na tatizo hili. Hapana, hapana, sikuliambia, sikwambia chochote,
Nikuangalie. Nikuangalie.
sikukwambia chochote. Kwa hiyo kwenye maombi tu nikasema kwa sababu nimeshafika hapa, basi maombi yatayopitia kwa mume wangu na mimi naye nitapona.
Ndio. Kwa ukaombewa, unaenda kucheki sukari, unaikuta imeshaenda kwenye 6.
Nashukuru kwa kweli, nashukuru.
Kutoka kwenye 26. Sasa hivi unajisikia kama msichana.
Yaani niko vizuri, japo nime
Mungu akubariki sana, utunze muujiza wako katika jina la Yesu. Umesikia mambo? Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anatoa baraka ambazo
Mwanadamu hawezi kutoa.
tena haufananishwi na kitu. Nani amefanya hayo? Sema Yesu mtenda muujiza.
Yesu mtenda miujiza.
Yesu awabariki sana, utunze muujiza wako. Mzee hutamuona tena wale alikuja. Ameshapigwa, amegaragazwa, sasa hivi yuko huko kuzimu, katulia. Mungu akubariki sana.
Na cha ajabu na kweli mke wake alikuja lakini hakumsogelea. Yaani huyu alipata tatizo kwa huyo mwanamke pale alikuja juzi, hakumsogelea wala nini. Yaani hakuongea chochote.
Wewe unataka kutuambia kwamba unahisi kwamba mwanamke wake ndo alifanya hicho kitu?
Hapana, mimi naomba tu asiwe na moyo wa nani, hata yeye mwenyewe aongee naye, sababu hata yeye alikataa kuongea naye.
Aongee naye. Sikia mzee, na kupiga leo upako wa mnadi. Hakuna atakayekugusa, ongea na mtu yote. Sawa eh? Usiache kuongea na watu.
Maana naona atanipa mimi nani.
Ongea na wote yote ule. Hakuna mtu anaweza kukugusa. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.